Egi eija kumboresha hasa kugikamamu otute nkatunwa, kuzaara ekazaara embuzi, embuzi orundi nkarwara ekanjuna, omushaija wange akarwara ekabaki ekamujuna. Kwa kweli nikyo ndikusiima, ekandinda amaisha gange nkaihamu akaboleya nkakata omu ngemu, nkareba otuherege n'otucoori katurabaki katureija.
Pili niija nazo nileta na mazoezi ali itwe abakaikuru, maana kurora okwimuka bwankya okagya kulya otunyansi, nalyo ni zoezi tosha abazaire itwe, manake maturagira tukora mazoezi. Ili kale nakuya kuba yazaire yagizire otwana tinagwira itatizo na kuswagwa nguzaho akabuzi kamo kansaidia mu matatizo ganakuba ninago.
Mwakora nyembuzi neyakundinda amandwara, kunjuna mundwara zange, akunsaidia kandi kurwara naihamu amahera gakanjuna omu hospitali. Ka abaana bange kabakurwara, mukazi wange kayakurwara enjune omu matatizo aganyinago omunju.
Kwa nipende kuwashukuru shirika la Kwa Wazee Nshamba kwa kuweza kuwawezesha wazee wa kitongoji changu ambao umewapa mradi wa kuwawezesha kwa niaba ya kuwapa mifugo aina ya mbuzi ili waweze kujipatia mahitaji mbalimbali hususan kama vile mbolea, maziwa na mbele ya safari waweze kuzalisha mbuzi hawa hatimaye waweze kutoka kwenye hatua moja kwenda hatua nyingine. Kwa hiyo niwashukuru sana kwa sababu ni uwezeshaji tosha kuweza kubadilisha hali duni za wazee wangu wanaoishi kijijini bila kuwa na uwezeshaji wa aina yoyote. Kwa
Ni kwamba lengo la wazee la kupata mbuzi ni kwamba waweze kutoka kwenye hali ya umasikini na kimapato kwa ujumla, vilevile waweze kupata maziwa kwa ajili ya kuboresha afya zao, pia waweze kupata mbolea kwa ajili ya kuboresha mashamba yao ili waweze kupata chakula. Na kwa mpaka sasa hivi tunao jumla ya mbuzi 695, na kutokana na huu mradi wa mbuzi, kopa mbuzi lipa mbuzi, wazee wanavyoendelea kuzalisha mbuzi, tunapata mbuzi wengine, tunaongeza idadi kutoka kwa wanachama wengine